Smart, smart do. We are the children, we are the children, the children of God. Come, come, come. We change our world. We have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do.
Hamjambo wanafunzi wa gredi ya 4, muhali gani? Nami pia sijambo, ningependa kuwakaribisha katika somo la leo ambapo tunaenda kuangalia nomino katika ngeli ya li ya. Katika kipindi kilichopita tuliangalia nomino katika ngeli ya oe ambapo tulisema nomino ambazo zinaanza kwa herufi m, kwa herufi mwa na herufi mu, kama mkono, mikono, mhogo, mihogo, mwembe, miembe. Hizo ni ngeli nomino katika ngeli ya li ya, katika ngeli ya u i. Katika ngeli ya li ya ni nomino ambazo zinachukua kiambishi li katika umoja, kiambishi li katika umoja na ya katika wingi. Kwa mara nyingi nomino katika ngeli ya li ya huchukua herufi ma au me katika wingi. Nomino zenyewe katika wingi huwa huchukua herufi ma au me. Kwa mfano wa nomino katika ngeli ya li ya ni gari. Wingi wa nomino gari ni magari. Magari. Gari, magari. Kuna dirisha. Wingi wa dirisha ni madirisha. Madirisha. Kuna nomino shati. Kuna nomino shati. Wingi wa shati si shati, ni mashati. Mashati. Kuna nomino jani. Wingi wa jani nasema ni majani. Kuna nomino jino. Usije ukachanganyikiwa ukasema wingi wa jino ni majino. Nasema wingi wa jino ni meno. Wingi wa jino ni meno. Nilisema nomino katika ngeli ya li ya huchukua kiambishi ma au me kwa wingi. Kwa mfano tumesema kuna gari, magari. Kuna dirisha, madirisha. Kuna shati, mashati. Kuna jani, majani, na kuna jino, meno. Pia tunaweza pata nomino jingine kama vile swali. Wingi wa swali ni maswali. Maswali. Hivyo haya ni majina ambayo yako baadhi katika ngeli, baadhi ya majina ambayo yako katika ngeli ya li ya, nomino ambazo zinapatikana katika ngeli ya li ya. Tunaweza tumia hizi nomino kuzitungia sentensi. Kwa mfano, gari limeenda katika umoja. Gari limeenda. Gari, nimesema nomino katika ngeli ya li ya huchukua kiambishi li katika umoja. Kwa hivyo wingi wa hiyo sentensi itakuwa ni magari. Wingi itakuwa ni magari yameenda. Magari yameenda. Gari limeenda. Magari yameenda. Dirisha limevunjika. Dirisha, hatusemi dirisha imefunguliwa, nasema limefunguliwa. Dirisha limefunguliwa. Dirisha limefunguliwa. Wingi wa hiyo sentensi itakuwa ni madirisha. Madirisha yamefunguliwa. Madirisha yamefunguliwa. Tukiangalia nomino ya tatu, shati. Tunga sentensi kutumia neno ama nomino shati. Shati limenunuliwa ama limekauka. Shati limekauka, si imekauka. Nasema shati limekauka. Wingi wa hiyo sentensi itakuwa ni mashati yamekauka. Mashati yamekauka. Mashati yamekauka. Tukiangalia neno jani, jani limeanguka. Jani limeanguka. Jani limeanguka. Wingi wa hiyo sentensi itakuwa ni majani yameanguka. Majani yameanguka. Majani yameanguka katika ngeli ya li ya. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya nomino ambazo zinapatikana katika ngeli ya li ya. Tumesema kwamba nomino katika ngeli ya li ya huchukua kiambishi ma au me katika wingi na huchukua kiambishi li, kiambishi ngeli li katika umoja na ya katika wingi. Hatuwezi sema gari imeenda ama magari zimeenda. Hapana, nasema magari yameenda. Gari limeenda, magari yameenda. Dirisha limefunguliwa, si imefunguliwa. Nasema dirisha kwa sababu iko katika ngeli ya li ya, nasema dirisha limefunguliwa. Wingi wake itakuwa ni madirisha yamefunguliwa. Nasema shati limekauka, si shati imekauka. Wingi wa shati ni mashati. Usiseme shati zangu zimepotea, hicho si Kiswahili sanifu. Utakuwa umezungumza Kiswahili ambacho si sanifu. Kwa Kiswahili sanifu nasema shati limekauka, shati langu limeraruka, shati langu limepotea. Wingi itakuwa ni mashati yamekauka, mashati yamepotea. Kama ni jani, tunasema jani limeanguka. Wingi wa jani ni majani, ambapo tunasema majani yameanguka. Hivyo basi, haya ni maneno ambayo yanapatikana katika ngeli ya li ya. Jaribu kutafuta majina zaidi kisha uyatumie kuyatungia sentensi kwa umoja na kwa wingi, kutumia kiambishi ngeli li kwa umoja na ya katika wingi. Asanteni.